Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Lamu wamekashifu visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika eneo hilo. Kwa kipindi cha mwaka mmoja pekee, zaidi ya watu 8 wanadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana na wengine wakikosa kurejea makwao.
Zaidi ya watu 8 katika kaunti ya Lamu wanadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika maeneo mbalimbali ya Lamu. Ni hatua ama ni hali iliyopelekea viongozi wa dini kukongamana na kufanya maombi maalum ili kuombea wale waliotekwa nyara waweze kupatikana. Tutaweza kuungana tu nao viongozi hawa wa kidini kutuelezea kuhusiana na swala hili la utekaji nyara Lamu.
Takriban sasa kama watu 8 wamepotezwa Lamu kaunti nzima na pwani 10, 11. Kwa hivyo ni watu ambao wamepotezwa, na kuna baadhi wengine wameregeshwa, wengine hawajaregeshwa mpaka sasa. Na wale ambao wameregeshwa utaona kama ni kizungumkuti, mtu aenda akafungwa kitambara cha macho, aenda akatoa mahali pa hata hajui ni vipi. Kwa hivyo kama walikuwa wana hatia wangepelekwa mahakamani, lakini sio kuwaregesha na kuwawata. Kwa hivyo serikali imeshindwa kuthibitisha kwamba watu wana hatia. Na sisi tuambia hatutaki kushikwa kiholela. Ukiwa utamshika mtu pia wapeleke kwa DPP, DPP waone mashtaka yako, ndio hatima yake wapelekwe kotini.
Ndio naona leo tumeweza kusema lazima tupeleke meseji yetu kwa rais, ajue ya kwamba yeye ako na family, Matiang'i ako na family. Leo mmoja wapo katika hawa wapotee bila kujulikana, wao wangefanyaje?
Kwa nini mtu ikiwa ametuhumiwa na kitu kibaya hapelekwi kwenye mahakama, awe atatukuliwa kiholela? Sasa serikali yasema yapambana na ugaidi. Hebu niambia, haya yafanyikao hivi bila ya kupita kwenye mahakama, bila ya kupita kwenye vyombo vya sheria, bila ya kupita kwenye mahakama ya kisheria, si ugaidi pia?
Naam, ni kauli za viongozi hawa wa kidini ambazo tumeweza kuzisikia huku wakitoa wito kwa serikali kuona kwamba mmoja anapotekwa nyara katika mazingira tatanishi kutafutwa na kuchukuliwa hatua mwafaka, ambapo ni kupelekwa mahakamani ili haki iweze kuchukuliwa badala ya mmoja tu kupotezwa pasi kuweza kuzingatiwa, kwani jambo hili linawafisha moyo na kuwapa huzuni na majonzi ya miaka familia ya mmoja anapotekwa. Nikiripotia kutoka Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.